Ehe, habari za wakati huu wapendwa, baada ya kupata mapendekezo kutoka kwa wataalamu wa kubeti, wameomba tuwafanyie mwongozo wa namna gani waweze kujiunga na betiwinner. Sasa hapa tunakuongoza hatua kwa hatua za kujiunga na betiwinner, hatua moja baada ya nyingine. Hapa utapokea linki, unatumiwa linki na yule anayetaka kuunga au umeipata mtandaoni, utaibonyeza hiyo linki, baadaye utaenda kudownload. Sasa hapa nilikuwa nimesha download, lakini utafika kwenye app kama hii hapa, utabonyeza hapo sehemu ya download, uta download app. Mimi hapa nilikuwa nimesha download. Kwa hiyo hapa mimi nitaenda ku open. Wewe ukisha download uta open, uki open itakuja ku install, utabonyeza hapo install. Ukisha install ita load kwa mfumo wa namna hiyo, ikiwa inafanya installation, yani inajisakinisha. Unakuwa unafanya hivyo, baadaye imekamilika, unabonyeza open. Ikishafunguka ita load, itajaza hivyo viboma vyote. Ikishajaza itafunguka kwa namna hii kama inavyoonekana hapa. Ikishafunguka kama inavyoonekana hapa, utaenda kule juu kuna login na register. Wewe bonyeza sehemu ya register hapo. Ukishabonyeza tunaanza kuweka namba ya simu bila kuweka sifuri, yani utaandika ni 06, ile 06 unatoa au 07 unatoa, unaandika 6 au 7, utaandika password yenye herufi kubwa, mchanganyiko wa herufi kubwa, ndogo na namba. Alafu promo code utaandika 01ABC kwa herufi kubwa kama zinavyoonekana hapa. Kumbuka tunazo promo code mbili tu zenye ofa kabambe. Kumbuka kuweka promo code ni 01ABC au 01WINNERS. Ni promo code mbili tu ndo zitakupa ofa yenye manufaa makubwa sana hadi 200%. Ukimaliza jaza hizo tiki, weka hizo tiki zote. Ukishamaliza promo code ya pili ndio hii hapa 01 winners. Jaribu kuiandika kama ilivyo kwa herufi kubwa, usiache nafasi, au tumia hii hapa nyepesi kabisa 01ABC. Ziko mbili tu nyepesi sana na zina bonus hadi 200%. Ukishamaliza kuweka kila kitu utabonyeza okay. Kuna rangi ya kijani kule chini ya tiki, utabonyeza itakuletea verification code. Rudia kuandika verification code kwa kuandika hizi namba HQF79H. Sasa hizi zitakuwa ni tofauti kwa kila utakavyokuwa ukifanya usajili, kwa sababu zinabadilika. Ni OPT, ni OPT. Maana ya OPT ni one time password. Kwa hiyo ndo zitatumika. Ina maana hizi zikishatumika sasa hivi zina expire, zinakuja zingine. Utazibonyeza, ukishamaliza utaipa verification hapo kwenye next, utabonyeza hiyo next hapo pap, itakuja hivi. Tunajaribu kuficha namba, maana watu sio wazuri. Tunajaribu kuficha namba. Kwa hiyo hapa registration imekamilika. Ukishaona imekaa hivyo imekamilika. Kumbuka kuweka promo code. Ukiweka ile promo code 01ABC au 01 winners, na kuhakikishia utapata bonus za kutosha. Kuna registration bonus, kuna birthday bonus, kuna bonus kibao, yani utazinania hapo sana hadi 200%. Kishamaliza utafill information, nenda kwenye setting kule juu, alama ya setting, bonyeza personal information, utafill hizi information hapo, utajaza majina yako, jina lako la kwanza. Kumbuka majina utakayoyajaza hapa yaendane na line ya simu, yani usajili wa line ya simu, kwa sababu utakapokuja kutoa hela zitakusumbua. Ukishamaliza vyote, bonyeza hiyo tiki, italodi kama inavyolodi sasa. Unaona zimekuja tena OPT zingine ambazo ni tofauti na zile za kwanza. Unaambiwa hapa attention change have made successful, cause ule usajili uliokuwa unaweka hapa wa faili lako limeshakamilika. Juu pale alama hiyo ni ya setting hapo juu. Ukishaibonyeza ndio unaenda kujaza hizo information zako. Kwa hiyo pale tumeshakamilisha, na hapa tumeenda kwenye kudeposit. Unapoingia kwenye kudeposit, unaangalia, unachagua umejisajili kwa line gani. Betiwinner wanakupa Airtel, wanakupa Tigo, wanakupa Voda, wanakupa Halotel. Sasa huyu anasajili kwa Tigo. Ukishabonyeza hiyo Tigo utaweka hapo unataka ku deposit shilingi ngapi, utabonyeza hapo kwenye namba utaandika, lakini huyu kaweka shilingi 1000. Hiyo shilingi 1000 anaibonyeza, alafu akishabonyeza hapo utaweka link, utaweka email. Ukishaweka email hapo tulipofunika kuna namba zako za simu. Hapo kuna email sahihi na namba za simu. Ukishaweka utabonyeza hiyo make payment. Kabla hujabonyeza hapo kwenye email utakuta kuna mshale ule unacheza cheza. Ukibonyeza tu mara moja hivyo make payment, ukigusa tu mara moja ule mshale unatulia. Kwa hiyo ukishatulia na wewe unasubiri, baadaye itakutumia message inaonekana chini huku kwamba Payment made successful. Sasa unaona hii line ilikuwa kwenye simu nyingine, tayari message imefika huku, unaambiwa ingiza namba ya siri. Ukishaingiza namba ya siri, hela inakuwa imekamilika. Tunatoka huko hatuja deposit, tunaenda kwenye withdraw. Pale pale unabonyeza, unakuja ku withdraw. Ku withdraw hatua ni zile zile, unabonyeza hapo withdraw. Ukishamaliza unakuja hapa unachagua line yako, ni withdraw kwa line ipi? Utaangalia nimejisajili kwa line gani, Tigo, Airtel, Voda, Halotel. Ah, ni Tigo bwana, unaondoka na Tigo kama hivi. Alafu kumbuka hapa ukisha withdraw uta withdraw buku, lakini hapa tumeambiwa kwamba pesa tuliyoweka haitoshi. Kumbuka kwamba ukijisajili kwa kupitia Tigo hauna makato yoyote, hauna tozo yoyote wakati wa kuweka hela, ni bure kabisa. Sasa hapa tunaenda kwenye namna ya kubeti. Unataka kusuka mkeka, mwamba huyu hapa. Unaenda kwenye spoti, unaangalia football. Ukishaingia football, unaingia kwenye live na sport, unaingia nibetie zipi, sport live au sport. Huyu kachagua sport. Sport anachagua sasa hapa nibetie wapi, UEFA Europa, ni nani, conference, champion, nibetie ipi? Umeona? Amekuja hiyo. Kaipata, kabetia hii ni conference ndo kaibetia Conference League, ambayo ndo sasa namna ya kupress ya kuweka chaguo. Unaweza ukafungua hiyo ukabonyeza timu hizo ukapata machaguo kibao kama kona, penalty, sijui red card, machaguo unaweza ukabeti mengi kwenye nani moja, lakini yeye kabeti hapo direct. Unabonyeza kwa kushikilia kwa muda mpaka ilete hiyo rangi ya kijani. Kisha leta rangi ya kijani, na maana hiyo chaguo lako limeongezewa pale. Ameshachagua mawili, anaenda la tatu hapa, anachagua chaguo lake la tatu, ameweka tena hapa, amebonyeza ile rangi ya kijani kule inaonekana hivyo. Kishamaliza, anaangalia hapa, anaangalia, ongeza tena nyingine, angalia, angalia. Najua kubeti ni mchezo wa machale, kwa hiyo mwamba hapa anatembea na machale yake. Tembea, anatembea, anatembea, anatafuta aweke wapi tena. Aweke wapi? Ameweka tena hapo. Hiyo. Unaona rangi ya kijani kitoka kule ina maana umeadi. Kwa hiyo unagusa, unatuliza mkono kama sekunde kadhaa, ina respond. Baada ya hapo mwamba ameendelea, akaona zimetosha. Akabonyeza kubeti, zikaja hapa. Kumbuka hatujaweka hela yoyote, kwa hiyo kiwango cha kubeti ni kuanzia shilingi 1,000, sio 3,000. Kwa hapo utapunguza pesa ama utaongeza pesa. Yeye ameshaweka pale, anataka share na marafiki zake ile kodi, anabeti hiyo, anaweka hiyo save bet slip. Ukisha save bet slip inakaa hivyo. Ukibonyeza hiyo okay, zile kodi zinajisave kwenye screen. Unaweza kumtumia mtu yoyote aliyoko hata Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro, popote pale, akaendelea kuplace hiyo kodi. Unapokuja kuiplace ni hapo kwenye load code, alafu unabonyeza hapo unaipaste. Ukipaste ile kodi ambayo jamaa amekutumia akiwa mbali, ukiplace tu hapo, zile machaguo, yale machaguo yote aliyoweka yanakuja kwa kodi kama hivyo. Ukiupload tu mzigo unakuja kama ulivyokuwa, unaona zinarudi zile mechi. Kingine unachotakiwa kujua ni kwamba ukibeti kistaarabu, yani kistaarabu, hela zipo. Hizo ni milioni 100 ziko hapo. Kwa hiyo ukibeti kistaarabu, kwenye kubeti kuwa na nidhamu, beti mikeka midogo midogo, lazima utafaulu tena zaidi ya sana sana. Kumbuka kuweka promo code, hela utapata nyingi tena nyingi sana. Cha ziada na cha muhimu, kumbuka kuweka promo code nilizokuelekeza. Promo code ya kwanza ni 01ABC na ya pili ni 01WINNERS, zote ziandike kwa herufi kubwa bila kuacha nafasi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, ndugu mpendwa msikilizaji.